Mheshimiwa Hawa Mwaifunga anauliza, je, ni utaratibu gani unatumika kuajiri watendaji kwenye halmashauri nchini?
Nakushukuru
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu unaotumika kuajiri maafisa watendaji wa vijiji, mitaa na kata ni kama ifuatavyo. Kwanza, mamlaka serikali za mitaa zinatenga fedha za mishahara kwenye bajeti na kuomba kibali cha ajira Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Baada ya kupata kibali, mamlaka za serikali za mitaa zinakasimiwa jukumu la kutangaza, kuwafanyia usaili waombaji, kuwaajiri na kuwapangia vituo vya kazi maafisa watendaji waliokidhi vigezo vya ajira. Utaratibu huu unashirikisha halmashauri na mamlaka za ajira za serikali kuu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2020/21 hadi 22/23, serikali imeajiri maafisa watendaji wa vijiji na mitaa 1659 na maafisa watendaji wa kata 394 na kuwapanga kwenye mamlaka serikali za mitaa kulingana na mahitaji. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga bajeti na kutoa vibali vya ajira kwa maafisa watendaji wa vijiji, mitaa na kata kulingana na mahitaji kote nchini. Asante.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu hayo ya serikali, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye maeneo ya mitaa, vijiji na vitongoji kuhusiana na watendaji hawa kuonekana kufanya shughuli ambazo ni kinyume na utaratibu. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa semina ama mafunzo maalumu kwa watendaji hawa ili waweze kufanya kazi kulingana na malengo ambayo wamepelekwa kwenye maeneo hayo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, watendaji wengi wamekuwa wakijishirikisha na masuala ya kisiasa, hivyo kupelekea wananchi kupata mkanganyiko wa kujua watendaji hawa ni wa serikali ama ni wanasiasa. Serikali inatoa kauli gani kuhusiana na watendaji hawa ili wananchi waweze kujua watendaji wako pale kwa ajili ya majukumu yapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwaifunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata ni watumishi wa serikali na wanaelekezwa kutumia utaratibu wa utendaji wao kwa kufuata taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo wale ambao wanakiuka kutekeleza majukumu yao, hatua za kiutumishi zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao, lakini tutaendelea pia kuhakikisha tunawajengea uwezo kwa kuhakikisha kwamba tunafanyia semina za mara kwa mara, tuna job training kwa watendaji wetu. Lakini pia jambo kubwa Mheshimiwa Spika, tumekwisha elekeza kwamba wakurugenzi watendaji wanapoajiri watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wawafanyie orientation ya majukumu yao, lakini pamoja na kuwapa job description ili wajue majukumu yao, lakini pia mipaka yao. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kujishirikisha na siasa, kauli ya serikali ni kwamba watumishi wa serikali, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wanatakiwa kufuata taratibu za utumishi na kufuata miiko ya kazi zao. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. 50% ya watendaji katika wilaya ya Longido mkoa wa Arusha wamekuwa wakifanya kazi kwa kujitolea, yaani wamekuwa wakikaimu kwa muda mrefu sana. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha watendaji hawa wanapata ajira rasmi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika halmashauri ya Longido lakini pia katika halmashauri nyingine kote nchini wapo watendaji wa vijiji, wa mitaa na wa kata ambao wanajitolea. Na serikali imeweka utaratibu kila pale kibali cha ajira kinapotolewa, wale ambao wanajitolea katika maeneo hayo wanapewa kipaumbele. Na kwa sababu ajira hizi zinatolewa katika ngazi za halmashauri. Kwa nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kuwasisitiza wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa kuhakikisha wanawapa kipaumbele wale watendaji wanaofanya vizuri ambao wanajitolea katika maeneo yao kila mara ambapo kibali cha ajira kinatokea. Asante.
Hivi Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, ule mwongozo mlisema wa ajira kwa wale watu wanaojitolea umeshakamilika ama bado?
Mheshimiwa Spika, tunaendelea lakini tumekwisha maliza na nadhani tutakuja kutoa tamko hapa bungeni.
Asante sana. Tunausubiri kweli huo mwongozo kwa sababu vijana wanaojitolea huko kwenye sekta nyingi wako wengi. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, watendaji hao wa kata, vijiji na hata wa mitaa wanafanya kazi kwa mazingira magumu sana kwa kukosa vitendea kazi na hivyo kutokutoa huduma kwa ufanisi kwa wananchi. Ningetaka kujua ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanapeleka vitendea kazi na hasa pikipiki kwa wale watendaji ambao wako kwenye maeneo ya vijijini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba watendaji wa kata na vijiji wana changamoto ya vifaa na vyombo vya usafiri, lakini serikali na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alishaelekeza, tumeanza kununua pikipiki kwa ajili ya watendaji wa kata na tunahakikisha kwamba tunatengea budget tayari wanalipwa 100,000 kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hatua hiyo tayari tumeanza kuichukua kama serikali. Tunajua bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kuboresha mazingira ya utendaji ya maafisa watendaji wa vijiji na kata na hususan katika eneo hili la usafiri. Asante.
Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utumishi, alipokuja Iringa alikutana na tatizo la watendaji ambao walikuwa wamejitolea muda mrefu na kupata ajira, na aliwaambia kwamba wawaajiri na mpaka leo hawajaajiriwa. Je, ni kwa nini baadhi ya wakurugenzi hawatimizi yale ambayo mawaziri wanatoa matamko yao?
Mheshimiwa Ritta Kabati, alikuja naibu waziri wa Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yuko? Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Jibu swali lake Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nilipokuwa kwenye ziara mkoa wa Iringa, kwenye manispaa ya Iringa, nilikutana na changamoto ya vijana ambao walikuwa wanajitolea, ambao walikuwa wamefanya kazi kwa takribani miaka miwili, lakini pamoja na kwamba walikuwa wamefanya hivyo, ilipofika kwenye jambo la ajira, walipokwenda kufanyiwa usaili walionekana kwamba hawafai. Lakini serikali kupitia taratibu zake ilijiridhisha kwamba kulikuwa na sintofahamu katika mchakato huo. Tulielekeza kwamba mchakato ule urudiwe tena, lakini pia wale vijana waliokuwa wanajitolea ambao wameonekana kuonewa warudishwe kazini mara moja. Sasa juzi nilikuwa naongea na mheshimiwa mbunge akanihakikishia kwamba wale vijana bado hawajaajiliwa, na sisi kama serikali tumekwisha toa maelekezo kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi kulishughulikia jambo hilo mara moja.
Hebu kidogo hapo kwenye hawafai. Hebu fafanua kidogo kwenye hawafai.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa tulizopewa pale, vijana wale walionekana kwamba wamefeli katika mtihani, kwamba kulionekana kuna figisu zimefanyika katika kuhakikisha kwamba wamefikia hayo matokeo, na ndipo serikali ilipoelekeza mchakato huo uangaliwe tena upya, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa hakuna majibu ya wale ambao wamekwisha ajiliwa kwa sababu yako taratibu zinazofanyika.
Nashukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi wa Utumishi na Utawala Bora, nafikiri utagundua kwa nini ule mwongozo ni wa muhimu kuja, ili wale wanaojitolea wawe na hizo sifa, kwa sababu kama hawana sifa alafu wanajitolea, maana yake kazi ile hawaifanyi kwa ufanisi. Maana yake kama ni madaktari, kama ni manesi, maana yake hawapasi kutibu watu, maana hawana huo uwezo. Na kama ni walimu, maana yake hawapasi kuwa shuleni kuwafundisha watoto, maana wao wenyewe walifeli. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuharakisha ule mwongozo uwe tayari, ili hata wale wanapoomba kujitolea wajitolee wenye sifa, ili wakati wa ajira iwe ni rahisi zaidi. Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe. Sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, serikali inachukua hatua gani kwa watumishi wanaohusika kutumia vibaya fedha za miradi ya serikali? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kusimamia masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma kuzingatia matakwa ya kifungu namba 6 kifungu cha kwanza ba cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 ambayo kimewapa mamlaka wakuu wa taasisi kusimamia masuala ya nidhamu kwa watumishi walio chini yao pale wanapokiuka kiapo cha ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uvunjifu wa maadili katika utekelezaji wa majukumu ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali imeendelea kuwachukulia hatua mbalimbali za kinidhamu watumishi wa umma wanaotumia vibaya fedha za miradi ya maendeleo ikiwemo kuwasimamisha kazi na kuwaanzishia masuala ya kinidhamu. 2 hadi Disemba 2023, TAKUKURU ilifuatilia matumizi ya rasilimali ya umma kwenye utekelezaji wa miradi 2541 yenye thamani ya shilingi trilioni 8.26 ambayo miradi 467 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo uvujaji na kutokuwepo kwa thamani ya fedha. Kutokana na matokeo hayo, hatua kadhaa zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ikiwa pamoja na kuanzisha uchunguzi kwa miradi 274 ambayo watumishi 51 walichukuliwa hatua za kinidhamu.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimesikia majibu ya naibu waziri, niseme kwamba sijaridhishwa. Nataka kuuliza maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa naibu waziri. Pamoja na kwamba watumishi 2000 na kitu
Mheshimiwa Maganga, subiri kidogo. Hujaridhishwa kwa maana ya kwamba jibu la Mheshimiwa Waziri halijajibu swali lako? Maana kazi yangu kusimamia kanuni hapa mbele, ili kama unaona swali lako halijajibiwa kikamilifu huwezi kuuliza maswali ya msingi, maanake jibu halipo.
ndo nataka niulize maswali mawili. Hapana, nipe nafasi Spika niulize maswali mawili, labda nitapata majibu.
Sasa inabidi wewe umeridhika na haya majibu ndo uulize kwamba haya majibu yaliyoko hapa, lakini bado una maswali ya nyongeza. Kwa hiyo endelea mheshimiwa, nimeelewa kwamba umeridhika na majibu, sasa unataka kuuliza maswali yako ya msingi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza naibu waziri kwamba pamoja na watumishi 2000 na kitu hao waliobainika, nataka kujua wangapi ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa ya kutuhujumu wananchi, pamoja na Mheshimiwa Rais anatafuta pesa anapeleka kwenye miradi ya maendeleo, lakini na wewe ni mashahidi umesema kwamba watu 2000 na kitu walibainika. Wangapi sasa walioko magerezani mpaka sasa? Lakini swali la pili, hamuoni sasa ni wakati mwafaka serikali ya awamu ya 5 ilitangaza kwamba itengeneze magereza ya watu mafisadi ambao wanabainika ili wasiende moja kwa moja mahakamani, wakae kwenye lockup za mahakama ya mafisadi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza liloulizwa na Mheshimiwa mbunge la kutaka kujua wangapi wapo magerezani. Mheshimiwa Spika, naomba nisiwe mwongo mbele ya bunge lako, naomba nijiridhishe juu ya idadi kamili ili niweze kuja kumwambia Mheshimiwa mbunge na bunge lako. Swali la pili juu ya utengenezaji wa magereza maalum kwa ajili ya hawa wanaohujumu uchumi wetu. Nadhani jambo hili linategemea zaidi, Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha ili kuweza kutekeleza azma hiyo ya viongozi wetu kama ambavyo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa atatekeleza yale yote waliotangulia kabla yake na ya kwake yeye ni kuandaa Tanzania anayoitaka. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, jibu alilotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali la nyongeza la kwanza linalohitaji takwimu yuko sawa kabisa kikanuni, inaruhusiwa Mheshimiwa Waziri kutoa majibu baadaye yale yanayohitaji takwimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge atakupa takwimu Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa.